Saa hii hakuna mtu ameingia fridge ama ameogopa kama Ruto. Ruto, my friend, ameogopa. Huh? Na anaona kwa ukweli hii kiti ya 2027 hawezi ipata. Sasa anashindwa vile atafikia nani? Atafikia Riggy G. Na ndio uliona kwa ukweli Ruto yeye ndiye alikuwa ametuma Oburu Odinga aende aongee na nani? Aende aongee na Gitungati huko pande Ukambani, na wakasalimiana mzuri sana, huh? Akakalishwa chini na Oburu. Oburu akamwambia, Muri ufanya aje? Wewe kubali kusapoti nani? Kusapoti Ruto. Juu Ruto kwa ukweli saa hii hata ni vile sitaki kukuambia, Ruto saa hii anaogopa kuogopa. Juu anaona kwa ukweli hii kiti bila mlima hawezi pata. Sasa amesema useme tu ile kitu yote unataka. Ruto amesema atakupea. Hata ukitaka saa hii watoe Kindiki hapo uwekwe, watamtoa. My friend. Ruto ameingiza fridge. Gachagua akamwambia sikiza, wacha nikwambie Oburu, mimi hakuna kitu yoyote nataka kutoka kwa hii serikali. Hata sasa nikaitio president siwezi enda hapo, na mimi hakuna mahali tutaonania na Ruto. Hivyo mimi alinifanyaga na watu yangu. Hmm? Mimi hata siumwe zaidi, wale wanaumwa ni wafuasi wangu, wanaumwa kuumwa. Sasa mimi sikudanganya, hata nikienda kwa Ruto wafuasi wangu hawatanifuata. Juu hiyo ni kitu waliamua kusema na mdomo yao. Waliniambia we ukienda weenda peke yako, lakini sisi hatuendi hapo, my friend. Eh? Oburu akajaribu kuongelesha Riggy G, Riggy G akamwambia hapana, enda uongee sasa na wafuasi wangu, mimi siwezi peleka hapo, my friend. Eh? Ruto si ndiye akasikia akapigiwa simu na Oburu huyu mtu ameleta shida sana, amesema hawezi. Eh? Mpaka sasa Ruto akaamua kupigia Riggy G simu akamwambia Gitungati, pole sana, hata sasa naongea kama nimepiga magoti. Ile kitu unataka, my friend, nitakupe. Eh? Naye Gitungati akamwambia sikiza Ruto, wewe ongea tu na wafuasi wangu. Hmm? Juu wenyewe kabla mimi nitoke, kumbe walikuwa wametokaga kwa UDA. Eh? Na sasa hata kwanza sasa ndio wanakasirika zaidi juu hao watu yako hao wa UDA, hao mama wana huku Central. Hao watu wananitusi sana. Eh? Na vile wanaendelea kunitusi ndio wananchi wanaendelea kufanya nini? Kukasirika. Eh? Ndio ukaona utu tumtutu wa UDA. Jana tumeongea kila mahali. Ukitoa nini? Ukitoa Kindiki hapo, sijui kutawaka moto nini? Sisi hata Kindiki sasa akitolewa hapo hata hakuna kustuka tutastuka. Eh? Juu nyinyi wenyewe hiyo hiyo mpango ilikuwa imepangiwa Riggy G. Na mlikuwa hapo na mkasikia. Mbona mkuanza kusema hiyo ni mbaya? Eh? Si mngetoka kwa barabara mseme hiyo hiyo kitu sisi hatutaki. Hiyo hatutaki. Lakini hii ya Kindiki sasa mnatokea ati kujioneshana mnatetea Kindiki. Eh? Ndio tuone mnatetea mtu wenyu. My friend, ground ni mbaya, wacha niwaambie. Hata mumutetea aje sasa mimi hata kukaekwa hapa masignature. Mtu wote ule ako kwa serikali ama kwa minister atoke Mkikuyu, mimi naweka. Hata siwezi funga macho. Ni kuweka kina Kabogo sijui nani wote wote naweka signature watoke. Juu hata hao ni takataka. Juu hata hao wanachangia bado kupiga Riggy G. Eh? So nyinyi watu wa Central, nakuambia vile tutawaonesha kivumbi hiyo 2027, my friend, itakuwa ni hatari kwa usalama na wengi mtalala ICU, wengine watahara bila break, bila break. Hata hiyo roharo yenu sijui itashonewa wapi. Eh? Nyinyi ni matraita wabaya sana. Sisi ndio tunaumwa zaidi kuliko vile mnaumwa. Ati Kindiki akitolewa, Kindiki atolewe hata saa hii. Hakuna vile sisi tutasikia. Ule mngetetea wa mbele ni Riggy G. Hapo ndio mngeleta shida tuone, kumbe mnasimama na mtu wenyu. Sasa Kindiki ni nani huyo mnatuambia? Ni nani huyo? Traitor Mbonoko. Nikuru. Leo nimeona utu tumbunge twa Central, utu twa Yellow Fever, utu twa UDA. Tumeongea, tumekasirika. Sijui ukijaribu kukuza Kindiki, sijui nini, sijui mkijaribu kumtoa hapo, sijui nini. Wacheni niwaambie, sisi Kindiki hatumtambui kama vice. Huyo ni Bonoko. Huyo sisi hatumtambui kama vice. Na tena huyo atasaiwa akimtoa, kweli kutafanyika nini? Kutafanyika nini? Huyo hata nani anamjua? Si tunajua sasa kingpin wetu ni Riggy G. Huyo ndio top 10, huyo ndio tunainamishia. Eh? Na hata Riggy G akienda huko kwa Ruto, my friend, tunamtoka. Sisi ndio tuna hasira zaidi.
Ati yeye ukijaribu kuuza Kindiki. Sasa hata nyinyi ni kina nani mnasema? Sijui kina huyu anaitwa nani? Sijui kina Alice Ng'ang'a. Kina Kabogo. Kwamba wewe Kabogo wewe ni traitor moja mbaya sana. Sasa baka unaingilia baka Uhuru. Unaingilia baka Uhuru. Ati wewe Uhuru kufanyaga maendeleo, wewe ukiwa governor ulifanya maendeleo gani? Uko Kiambu. Na ndio uliona umepigishwa chini hivi. Na sasa Kabogo usidhani iko kiti unaweza pata ingine huko. Wewe sasa wewe ni kwisha. Hata hatujui kazi hii ya CS umepewa gani. Mimi hata sijaijua mpaka saa hii. Sijaijua. Urudi ukuje upige ati nani hapa. Na ndio nawaambia nyinyi wabunge wa Central, mnakaa ni kama mmewekwa nini na Ruto. Mnakaa ni kama mmewekwa kidole. Juu kila mtu akiingia, sisi hatutoki kwa serikali, sisi hatutoki kwa serikali. Sijui tunakamua, sijui nini. Na nani aliwaambia ukweli? Sifuna. Nyinyi mnasema hivyo kama unajua upewi pesa ya maendeleo na hii serikali, jifikishe Senate. Jifikishe Senate. Nyinyi mnasema ati mpaka ukae kwa serikali ndio upewe pesa ya maendeleo. Mliambiwa na Sifuna mjifikishe Senate mseme hivyo. Juao kila mtu anapewa pesa ya maendeleo. Uwe mlengo gani ama mlengo gani. Sasa nyinyi mnasema sijui hamtoki kwa serikali. Lakini nyinyi wabunge wa Central na wasikilia huruma. Ule mukago thithio thima. Nyinyi hata wengi watafaint. Wengi watafaint. Na hata wale tunaona wakiwa na mdomo kubwa zaidi kwa hii chama ya hii ya broad based hii sijui ya UDA. Unaona utu tumama utu tulichaguaga. Sijui kina wa Moshomba huyo. Sijui kina wa Muratha. Sijui kina Betty Maina. Kina Alice Ng'ang'a. Mtaamuka. Mtaamuka. Sisi ndio kusema. Sisi ndio kusema. Na ile kitu hata sasa mnaogopa sana ni kuondokea kwa hiyo kiti. Ujaribu sasa upige Ruto. Mtu kama Alice Ng'ang'a ujaribu sasa upige Ruto. Wewe unaenda na mada. Unaenda na mada direct. Mtu kama Waiguru ujaribu kidogo tu hivi. Wewe unajua maskando zako za NYS. Unajuaga hizo maskando, si ati ujui. Mnaweza una shida kubwa zaidi. Mtu kama Kabogo. Unakumbuka mambo ya ule msichana wa university. Na ile mambo unafanyaga sijui ni mambo gani hiyo mkiwa na Mwau. So sasa wewe bado ni ngumu sana kutoka kwa hiyo nini. Wewe sasa unaimba ile nyimbo Ruto anaimba. Na ndio nasema ni mumewekwa vidole. Lakini nyinyi sisi ndio mtapata. Sisi ndio mtapata. Ati Kindiki, Kindiki, Kindiki ni nani? Mbonoko. Kambonoko. Fe, hiyo ni mbono hata sijui. Mimi hata sijui naweza semaje. Sasa mimi kwangu najua ni Riggy G. Hakuna mtu mwingine. Huyo ndio vice wangu. Na yeye ndio nilichaguaga. Mimi Kindiki hakuna mahali mimi nilimchagua na simjui. Na unaona watu baka wanaandamana huko kwao. Hata barabara hajengi. Na yeye ati ndio vice. Hakuna maendeleo napelekea wananchi huko. Mwihado horu muno tunamngojea hivi hivi. Nikabom kametego kanagoja karipuke. Nyinyi wote mushie na riũa rĩmwe na ni one term, one term.